Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona bwana MUNALOVE kapona. Kama sio kupona basi
Kapata uafadhali wa hali ya juu.
amepata uafadhali wa hali ya juu. Anaendelea, kwa kifupi tunasema anaendelea vizuri.
Sawa? Kwa sasa hivi kidogo inatia matumaini. Wale ambao wakimuona hivi wanasema kwamba hata wale ambao wamekata tamaa wanahisi labda atakuwa na tatizo kubwa sana, huenda tunaweza kumuona akajitokeza uraiani akiwa na muondoko tofauti. Lakini wanaweza kusema kwamba kumbe yuko fresh tu, saja liko pale pale. Kwa kuna watu ambao walikuwa wameshaanza kukata tamaa kwamba siwezi kwenda kufanya saja tena, maana MUNALOVE inasemekana kapatwa na matatizo makubwa sana, lakini kaanza karejea. Au video ni ya zamani?
Ni ya sasa hivi kwa sababu kwenye comment humu naona alivyokuwa anawajibu watu, manake ni yeye na huo ndo muonekano wake sasa hivi na amepona kabisa.
Ya sasa hivi. Sawa. Sawa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa ya tunashukuru Mwenyezi Mungu. MUNALOVE bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa anatembea tembea. Aise, wewe walipo.
Yuko vizuri. Sema tu wao toka zamani alikuwa nalo. Sema tu sasa hivi tumbo ndo limekuwa kiuno kimekuwa kidogo, afu shape inaonekana kama lote, mzigo kama mzigo.
Kanyonya yale mafuta.
Yote hao naambiwa sisi wanaambiwa ni mapambo ya dunia.
Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi anakuambia wowowo lake alijaguswa.
Yuko vile vile kama alivyozaliwa, kama alivyokuwa mkubwa, ameshafikia hatua woli kumwagika. Kwa hiyo amepunguza tu tumbo ndo alafu kidogo likishapungua kiuno kinaonekana. Mange mjuaji anajua kila kitu.
Acha. Bwana, sasa MUNALOVE kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti video. Hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, MUNALOVE akaja tu akaweka emoji ya love kopa.
Okay.
Huyo hapa Makorokocho akaja akasema da, umemwagika mama.
Uko vizuri.
MUNALOVE akaja akasema mpuzi wewe, sina mdomo mimi. Idris Kitaka akaja akasema tunalo dada, tunalo.
Mwaka huu tutunyosha.
MUNALOVE akaja akasema kaka nimecheka. Mabegi Mwenge akaja akasema my lovely sister. MUNALOVE akaja akaweka emoji ya kopa kopa. Bibi Mshepu wa Prezo akaja akasema Damuna nakupendaga tu. MUNALOVE akaja akasema nakupenda pia. Icon TZ akaja akasema tumekoma sister, tumekoma sisi. MUNALOVE akaja akaweka emoji ya kucheka. Asha Kimalo akaja akasema mara makalio yanapupuchika, sijui itakuwaje. Anasema Istanbul tutaenda tena. MUNALOVE akaja akamwambia tunakimbilia Spain, wananinyosha kama hivi nilivyo, ni kupepea tu.
Kwa alichokisema dada Mange kwamba huyu hayuko Spain, hayuko Barcelona, kama alivyokuonyesha location zake ni muongo, atakuwa yuko pale pale, mara adaiwa pesa. Kumbe atakuwa Mange ndo alikuwa hamjulii vizuri. Alikuwa anaongea kitu ambacho hana uhakika nacho. Sababu unaona dada anasema kwamba sasa hivi ni mwendo kukimbizana tu Spain, kuwanyosha minyosho ya kutosha. Hatari.
Huyu hapa akaja anajiita Grace Shirima amekuja na kusema najisikia furaha sana ise. MUNALOVE akaja akaweka emoji zao upendo pia.
Sawa.
Huyu hapa anajiita Small Dad akaja akaweka emoji za fire. MUNALOVE akamjibu upendo. Huyu hapa anajiita Senga Dorcas anasema kwamba ila cha moto umekiona. MUNALOVE akaja akasema kwa kweli sana tu. Unajisikiaje hapo? Kwamba unajisikiaje hapo? Nipo live.
Unajisikiaje?
Unajisikiaje hapo? Nipo live. Huyu hapa akaja akasema najisikia raha maana umenifunza kwamba Mungu hajaribiwi.
Kwa maana yake kwa huyo mshikaji ni nani? Mpaka anaanza anamwambia kwamba umejisikiaje hapo? Kwamba Mungu ajaribiwe. Kwa maana yake MUNALOVE anaamini alikuwa anamjaribu Mungu. Lakini mbona anasema kwamba niko Spain mwendo wa kunyoshwa tu, mambo yanakuwa burudani.
Nora Deogratias anasema amekuja kusema kwamba toba wale wa hukumu walio hukumu ufe. Wanasemaje huko? Kweli Mungu jaji wa kweli. Woi, kila mtu afanye yake. MUNALOVE akaja akasema wasubiri matukio.
Matukio.
Yanakuja.
Kwa anakuja kwanza kupiga matukio. Walikuwa wanasema kwamba atakufa. Haya bana. Hatuna namna. Acha tusubiri.
Huyu hapa anajiita Safrina amekuja kusema kwamba sijui wewe pesa unatoaga wapi? Unanipa mashaka kwa kweli. MUNALOVE akaja akasema natoaga kwa shangazi yako.
MUNALOVE na majibu. Shangazi yake na huyo aliyemuuliza. Anafanya biashara huyo.
Safrina akaja akamwambia nakutania baby, I'm sorry, nakupenda mwaya. Sasa kwamba Mungu kama mumu kama Muna, mwili umejitenga hatari.
Kuwa wa moto, wa moto zaidi. Umependeza, lakini yote wanakuambia ni mapambo ya dunia na kutufurahisha sisi ma gentlemen. Lakini ma ladies wapo kwa ajili ya kutufurahisha sisi majamaa.
Kwa sasa kwamba Juma Lokole sijui atasema nini tena sasa.
Juma Lokole si hawana washikaji namna kwani? Sina washikaji hawa watu au?
Kwani Juma Lokole alishawahi kusema chochote kuhusu Muna?
Kwa watu anatoa tu updates naweza kwamba ana hali gani, si ni nini, surgery imeenda vibaya, vitu kama vile. Hana kitu chochote ambacho ashakiongea ambacho ni kibaya zaidi.
Sasa kwamba una furaha naro sasa. Limeacha kuuma. Kwa sasa kwamba hebu kajengee wazazi wako majumba huko. Usituletee ujinga wako hapo wa makalio makubwa.
Nani huyo? MUNALOVE akajengea wazazi.
Kajengea wazazi wake nyumba.
Naona kama ndio wazazi wa Muna.
Kwa sasa kwamba jamani, kumbe uko vizuri. Ulikuwa unanipa pressure.
Okay.
Kwa sasa kwamba du, na mimi naenda Istanbul. Kwa sasa kwamba dimpo ndo sijaona au vinapishana au vinapishana kurudi takei. Kwamba wao likija bongo.
Dimples alionekana sasa hivi. Madimples yanarudi kwao. Nani walisema kwamba dimples hazionekani siku hizi. Yaani hazionekani, sijui labda surgery ilifanya vibaya afu nyama ikaota, sijui wanahisi hivyo. Kwa sababu wanaweza kumwambia toka siku nyingi kwamba mbona dimples tena sipati tuione tena, imekuwaje, kulikoni? Labda surgery ilikuwa ni ya kishikaji sana. Unajua nyama inaota eh? Nyama inaota sana. Unaweza umetengeneza balibinya tu hivi kishikaji, mwisho wa siku pakaanza tena kurudi kwenye usawa wake.
Asante Damuna. Sasa ni mwendo wa kukomeshwa umewadia. Sasa kwamba Juma Lokole alisema limeporomoka. Ha?
Alipo tena.
Kwa sasa kwamba umerojeka hadi raha dada. Kwa sasa kwamba yani dua zetu tumeomba upone umeongezea. Kwa sasa kwamba lo, enjoy yourself my sister. Sasa kwamba njoo tukumbushiane hadithi, njia rahisi za kuhifadhi Qur'ani na maisha ya ndoa kidini. Kwa sasa kwamba Mungu wangu wa mbinguni niyo Muna si yule ni mjuae mimi.
Okay. Ni MUNALOVE, sio yule mjuae.
Kwa sasa kwamba ukiumwa ngo niombeni. Ukiumwa ngo niombeni. Namaanisha kwamba ukiumwa ndo unaanza yale mambo niombeni.
Ukiumwa ndo niombee. Sawa?